Kipindi cha Nuhu kulikuwa kunaga mvua. Yaani mvua unayoiona kipindi cha Nuhu haikuwahi kutokeaga kabla ya hapo. Yaani mvua unaiona ilianza kutokea baada ya gharika la Nuhu, Mungu kuiangamiza dunia kwa maji, ndio mvua ilianzaga. Lakini kabla ya hapo Mungu alikuwa ananyeshea vitu vyake, miti, maua, kila kitu kwa umande. Kwana vitu vilivyokuwa vinatokea ni umande. Kumbuka Nuhu anawaambia sasa watu, anawashawishi watu kuwa Bwana Mungu ataiangamiza hii dunia kwa mvua kubwa. Watu hawawezi kukuelewa, lakini Nuhu ana imani na lile neno Bwana alilonena. Nuhu anamwamini Bwana, hajaiona mvua. Anamtumainia Bwana, hajaiona mvua. Yeye mwenyewe anawaelezea watu kitu ambacho hajawahi kukiona, hakijawahi kutokea, lakini anaiamini sauti ya Bwana, na theni anawaambia watu, na unaona mvua, gharika ya mvua inakuja, watu wote wanaangamia, na Nuhu yuko kwenye safina, na Biblia inasema katika Mwanzo 8 mstari wa kwanza, na Mungu akamkumbuka Nuhu. Anamkumbuka Nuhu kwa sababu ya imani yake kwake. Nuhu alimwangalia mara zote Bwana. Nuhu alimsikiliza mara zote Bwana. Chochote ambacho Bwana anasema, chochote Bwana anachotamka ni